Somo la kwanza. Paulo alikaa kwao na kufanya kazi pamoja nao, na alijadiliana katika sinagogi. Somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Siku zile Paulo alitoka Athene akaenda Korintho. Huko alikutana na Myahudi jina lake Akwila, mzaliwa wa Ponto, pamoja na mkewe Priscilla. Hao walikuwa wamekuja kutoka Italia siku zile zile, kwa maana Klaudio alikuwa ameamuru Wayahudi wote watoke Roma. Alikwenda kwao, na kwa kuwa kazi yake ilifanana na yao, aliendelea kukaa kwao na kufanya kazi pamoja nao, kwa maana walikuwa washona mahema. Kila Sabato aliingia mjadala katika sinagogi akijaribu kuwavuta Wayahudi na Wagiriki. Baada ya kufika Sila na Timotheo kutoka Masedonia, Paulo alikazia kulihubiri neno tu, akiwashuhudia Wayahudi ya kuwa Yesu ni Masia. Walipokataa hayo na kukufuru, alikung'uta mavazi yake akawaambia, "Damu yenu iwe juu ya vichwa vyenu. Toka sasa nitakwenda kwa watu wa mataifa kwa dhamiri safi." Akahama huko akaingia katika nyumba ya mcha Mungu mmoja jina lake Tito Yusto. Nyumba yake ilipakana na sinagogi. Na Krispo, msimamizi wa sinagogi, akamwamini Bwana pamoja na watu wote wa nyumbani mwake. Na Wakorintho wengi waliposikiliza walisadiki, wakabatizwa. Neno la Bwana.